Bwana, karibu sana kwenye mjadala. Mimi ni Samson Charles. Kimsingi kama vijana, kuna mambo ambayo ni lazima tuyafuatilie kwa sababu yanatuhusu, yanaendelea nchini. Lazima tufuatilie bunge, lazima tufuatilie budget, lazima tufuatilie kauli mbalimbali za serikali, lazima tufuatilie masuala mtambuka ya nchi yetu kwa sababu tunaishi kwenye nchi yetu. Utaachaje kufuatilia? Kama huwezi kufuatilia, ufuatilie kwa staili gani ya sasa? Hebu leo tujaribu kufuatilia huu mpango wa taifa wa maendeleo, mpango wa taifa wa maendeleo wa mwaka 2018-19 ambapo serikali imepanga kukusanya kitu kama trilioni 32.476. Dr. Mpango alishawasilisha mpango huu mwezi Machi. Kwa hiyo hebu tutazame mpango huu kama vijana, humo ndani kuna vitu gani ambavyo vinatuhusu, nikiwa na mtafiti hapa ambaye vile vile ni mfuatiliaji wa masuala, anaitwa Monica John. Na kimsingi Monica, karibu sana. Hivyo katika kufuatilia masuala mtambuka, masuala ambayo yana wengine ni wavivu, yani wanafuatilia tu yani udaku na kadhalika.
Asante sana.
Kuna unatumia mbinu gani kufuatilia masuala mtambuka ambayo yanakuhusu ndani ya nchi yako?
Vyombo vya habari nafikiri ni sehemu kubwa ambayo tunaweza tukapata taarifa muhimu kwa wepesi zaidi. Kuna TV, kipindi sasa hivi kuna kipindi cha bunge, kuna maswali na majibu asubuhi, kuna wizara mbalimbali ambazo zinawasilisha mipango yake ya budget bungeni, na kuna magazeti. Kwa mfano kuna ile hotuba ya waziri mkuu, kama hujaisikiliza kwenye bunge unaweza ukasoma gazeti full, yani unasoma details zote unazozitaka.
Waziri Mkuu uliopita, okay. Japo sio kila magazeti huwa wanatoa.
Yeah.
Kwa mfano Monica, huu mpango ambao serikali itakusanya trilioni zaidi ya 32 mwaka ujao wa fedha. Bahati nzuri, unajua nimekuleta hapa kama kielelezo kwa sababu naye nimefuatilia masuala ya mtambuka. Kwa mfano umeona nini kwenye huu mpango? Kwa sababu Dr. Mpango tunataraji atapeleka budget pale bungeni pale. I hope kama mwezi wa 6 hivi. Tunamsikizia sikizia kwa sababu ameshamaliza leo waziri mkuu na muda huo alikuwa anahitimisha kama kamati, wizara nyingine zitaendelea. Huu mpango una utazamaji wewe kama kijana?
Kwa kiwango kikubwa mimi nimeona mpango unalenga zaidi kuendeleza uchumi wa viwanda kama ambavyo serikali imekuwa ikiadhimia kwa kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ni nchi ya viwanda. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa vipaumbele vyake vimeenda kwenye ujenzi wa miundombinu ambayo mwisho wa siku itaenda kama vile kufasten
Harakisha. Najua Kiswahili kuna kupiga chenga.
kuharakisha maendeleo ya viwanda. Kwa hiyo kuna miradi kama ya kielelezo, kwa mfano miradi ya vituo vya uzalishaji umeme, kuna ujenzi wa reli, kuna ujenzi wa viwanja vya ndege, kuna vile vile wameangalia kipaumbele kingine, wameangalia maendeleo ya watu na maendeleo ya viwanda, yaani kwamba wamejaribu kuhakikisha kwamba hawaendelezi tu viwanda peke yake, lakini vile vile huduma muhimu za jamii kama masuala ya afya, maji na yenyewe vinaboreshwa ili.
Kwa haraka haraka. Monica Mpozi hapo muda mchache ujao, basi kuna mengine ambayo utakuja kuniambia kuhusiana na huu mpango. Kijana, fuatilia masuala ya mtambuka ambayo yanakuhusu, usitoke. Nikiendelea na Monica John ambaye tunajadili vijana huu mpango wa taifa wa maendeleo kwa mwaka 2018-19. Kwa hiyo Monica, kwa kumalizia, kwa sababu hatuna muda, kwa hivi vipaumbele ambavyo umenipa, unadhani tuna vijana tuna nafasi ya kujiandaa labda baada tumesikiza kama highlights tu kwa vijana, yani juu juu vipo hivyo, wengine waweze kukaa wakasikiza bunge full. Vijana tuna nafasi ya kujipanga kivipi hapo?
Kwa upande wa vijana nafikiri tuna nafasi, kwa sababu kama tukiongelea masuala ya viwanda kwa mfano, viwanda vina nafasi kubwa sana kuajiri vijana, na ukizingatia kwamba vijana wengi sasa hivi hawana ajira, yani ajira imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kama tutachukua fursa, kwa sababu mikakati mmojawapo ya serikali imekuwa ni kuanzisha hivi mifuko mbalimbali ya kuwawezesha vijana. Kwa hiyo kama vijana kwenye vikundi wanaweza kupata zile mikopo ya bei nafuu. Kuna 5% za halmashauri za kila wilaya na wenyewe wanagawa kwenye vikundi. Kwa hiyo wale vijana ambao ni wajasiriamali, vijana ambao wanaweza waka-initiate miradi na wakapeleka proposal zao kwenye halmashauri, nafikiri kwa kiwango fulani zile 5% wanaweza Wakanufaika nazo, japokuwa si kwa kiwango kikubwa sana, lakini kwa sehemu hiyo ambayo serikali inajitahidi.
Poa Monica, au sio eh? Shukrani kwa kuja.
Asante sana.
Monica John. E bwana, mimi ni Samson Charles na kwa msaada wa Mungu tuonane tena siku ya kesho.